Kunasa, unakuja kuchukua PARUU. Sasa PARUU upati, na leo tunakukatakata tunakufanya supu. Lazima uliwe supu ili uwe mfano kwa wenzio.
Wewe leo utaliwa supu tu, kwa sababu umefuata PARUU na PARUU hutoipata.
Sasa mnafikiri kunifunga hivi ndio mmekuwa mmenimaliza?
Eh.
Hapa mjanishika bado. Nitatoka tu. Na nikitoka mtanijua mimi.
Ukithubutu nitatoka. Uone kama utatoka. Bikarimu, lete sana zile. Mmekuja kumkomboa mwenzenu eh? Ninyi mnajifanya mmekuja kumkomboa mwenzenu, sasa wote tunawala supu.
Naomba nisikilize. Kwa leo unaonekana umetuzidi. Wamekuja na nguvu kubwa. Naomba turudi ili tuweze kuja kwa siku nyingine. Sasa.
Eh? Umeona bwana? Lazima ile PARUU tuipate. Yule dogo asilete mambo ya ujinga ujinga kabisa. Lazima mzigo wetu aulete. Tumebakiza muda mchache tuweze kufanya kazi yetu. Asiwe ni mtu.
Habari zenu. Hatuhitaji salamu yako. Tunachokihitaji sisi, tunachotaka sisi ni PARUU. Sijui umenielewa vizuri? Kaka.
Hmm? Wewe vipi? Eh? Eh? Mzigo wetu uko wapi? Wewe mbona unajifanya mjanja mjanja sana wewe? Mbona tuko snitch sana wewe? Eh? Tumekupa muda gani tuletee mzigo wetu? Vipi bwana? Wewe kipi cha kusema sasa? Sisi tunataka mzigo wetu. Usifike kama vile mna nini namna gani bwana? Tunataka mzigo wetu. Acha mambo ya popo hapa. Nini? Tunataka mzigo wetu. PARUU ziko wapi? Tumekupa kazi hii mwezi wa pili. Kwa nini ulete mzigo wetu? Kwa nini? Nitakufanya kitu mbaya mimi.
Ondoeni shaka kwenye jambo hilo. Kwa sababu hivi ninavyozungumza na nyinyi, vijana wangu tayari nishawatawanya. Wako kila eneo. Kazi yao ni moja tu, kuisakanya PARUU popote ilipo na kuniletea mimi. Kwa hiyo kama siku 3 kwa tayari nishaipata PARUU katika mikono yangu.
Ah ah. Ah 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 ah. Ah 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 ah.
Hiyo hapana, sitaki kabisa. Naikataa, naipinga. Hiyo hapana. Wewe ni kijana mwongo. Wewe ni snitch. Nyoka snitch wewe.
Tusikilize.
Mm.
Sawa?
Ah.
Jioni ya leo tunahitaji PARUU. Jioni ya leo. Au unaonaje?
Wewe dogo. Wewe snitch sana wewe dogo wewe. Wewe nyoka snitch, nyoka jau, nyoka chaumbea, nyoka ambaye unapenda mambo ya kuongeongea sana na kamuli kako kadogo kama vile pilitoni. Yaani nashindwa namna gani hata kuingiza hapa mdomoni. Sasa ujinga. Tunataka PARUU. Usio kama mami kopo mtaani kule. Sawa. Au ni mgonge huyo? Ni mgonge.
Ah, ugonge wapi?
Eh?
Nyuma mbele?
Popote pale kwenye kitundu.
Usinigonge kwa sababu ukinigonga mimi ni chuma sigongeki.
Ah, kinatoa mafuta tunalainika. Mimi hapana kabisa. Nataka ufanye kitu kibaya kijana.
Unataka kufanya nini sasa?
Eh?
Eh?
Nimfanye tu nimgonge kidogo.
Sasa ugonge wapi? Kwa nyuma kwa mbele?
Popote pale penye tundu ni mgonge.
Wewe bwana wewe tusikilize. Atakugonga huu masharti anakuambia. Atakugonga. Sasa mimi nakuuliza atakugonga wapi? Kwa nyuma kwa mbele? PARUU tunahitaji. Huyu jamaa masiara hana.
Yaani sio yeye mpaka mimi mwenyewe. Sawa?
Labda mimi niwatoe shaka bwana wa kuona. Hili jambo ni dogo sana kwangu. Tena ni dogo mno. Ifikapo jioni ya leo nitakuwa tayari nishaitia PARUU katika mikono yangu.
Haya toka, acha shobo. Acha shobo nini bwana? Wewe vipi wewe? Sasa ni hivi. Yule dogo asante mambo ya kipumbavu. Sawa?
Ah, yeye ametoa agizo kwamba ataleta jioni ya leo. Basi sawa.
Haya.
Haina shida.
Haya, sawa. Acha mimi nikakatongeze kale kanyoka kadogo dogo kale.
Umekuja na mgeni?
Nimekuja na mgeni. Nimemwona hapo nje mtoto nimemuokota. Anatia imani.
Kweli?
Kweli tena kalala tu, afu isitoshe njaa inamuuma.
Hajakula.
Hajala chochote. Mkono bwana nichukue tuje kuishi naye.
Unamwamini lakini?
Namwamini mama.
Kweli?
Kweli tena.
Naombeni mnisaidie. Mimi sina baba wala mama, nipo peke yangu.
Pole. Haya, hamna shida.
Mwana anapotia imani, hajala tangu jana anakwambia. Mtoto hapo nje kwenye kibaraza amelala. Acha tuishi naye.
Haya,
pole. Karibu ndani.
Sasa ni muda wetu. PARUU nishaipata. Naenda kumwambia kaka.
PARUU. Ni PARUU. Ah, yule mtoto yule alikuwa anaiba PARUU, alikuwa anaondoka naye. Sasa kaidondosha hapa. Mnataka nini?
Ina maana hujui tulichokifuata, si ndio?
Sikijui, na ndio maana nimeuliza.
Tumeipata hiyo PARUU.
PARUU hamuipati. Mama Isa, njoo.
Nyinyi mmefuata nini? Mnataka nini?
PARUU.
PARUU?
Hiyo PARUU mngeificha huko huko ndani tusingejua, maana mmeweka hapo nje tumejua kama ipo hapa. Kwa hiyo basi tunaitaka hiyo PARUU, ni ya kwetu.
Eti mnataka PARUU. PARUU ampati? Ampati chochote hapa.
Unamkoromea nani? Hiyo PARUU ni bora mngeiacha ndani, sababu mmeitoa tu nje, kitendo cha kumulikwa na jua tushajua iko hapa, na ndio maana tunakuja. Hivyo basi tupeni hiyo PARUU kabla hatujafanya kitu kibaya.
PARUU ni yetu na muipati PARUU. Ampati chochote, PARUU ni yetu, ampati.
PARUU mtaitoa, maana hapa tumekuja kiushari.
Kama nyinyi mmekuja kiushari, PARUU hamuipati. Hamuipati PARUU.
Jamani wenzangu, naombeni tuondoke.
Tunaondokaje sasa? Sisi hawa hatuogopi.
Nafahamu hakuna anayewaogopa na kila mtu anafahamu.
Hamuipati PARUU. Sawa. Tuondoke. Ondokeni, hamuipati PARUU.
Mimi nimechoka bwana.
Sultana, mbona sikuelewi? Unasemaje umechoka wakati ndo kwanza tunatua duniani na tumekuja kwa ajili ya lengo hili, tupambane ili tuweze kuipata ile paruu. Sasa unaposema umechoka, mimi nakuwa sikuelewi kwa kweli.
Nimechoka sehemu yenyewe hatufiki muda wote.
Kingine Sultana, punguza uzito huo. Napenda sana kula kula hapa. Punguza uzito. Samahani lakini Sultana.
Sasa hivi binadamu wengine bwana sio wapoje? Ah.
Sultana, sasa ndio umefanya nini?
Siwezi kujizuia mimi. Nashindwa kujizuia.
Sultana, usijisahau. Kumbuka kitu kimoja. Hapa tumekuja duniani. Sawa? Lengo letu ili tuipate hii paruu. Alafu hao na waona wote ni binadamu wa kawaida. Alafu kitu kingine ambacho nachokukumbusha, wewe ni nyoka ila unaonekana katika umbile la kibinadamu. Kwa hiyo jaribu kujizuia. Sawa? Itabidi uweze sasa. Tena.
Tangu juzi nimewatuma kazi. Mnaweza mkaniambia Paruu iko wapi?
Barua hatujachukua. Tulivyoenda pale mimi sikutaka kuongea kitu chochote, nimewaachia wenzangu ongee. Ndio nitaka tufanye action tuchukue Paruu tuondoke. Maana yule mama alikuwa ameshika Paruu mkononi. Sijui wenzangu, nilishangaa akisema tuondoke.
Narudia. Mnaweza mkaniambia Paruu iko wapi?
Tulipofika kule mwenzetu alituambia tuondoke. Kwa ungemuuliza yeye.
Nahitaji Paruu.
Mkuu, hatujaweza kuipata. Kwanza ninasikitika hawa wenzangu hawana macho ya kuona kama nionavyo mimi. Ni kweli mama mmoja kati ya mama wale wawili waliokuwepo alikuwa ameishikilia hiyo Paruu, na niliwaamuru wenzangu turudi, na kilichotupeleka pale ni Paruu peke yake. Lakini niliwaamuru turudi kwa sababu pale mara ya mwisho kalikuja kabinti kadogo kadogo, kale sio binadamu, lakini wenzangu wote hawa wameshindwa kufahamu hilo. Kale ni nyoka. Wewe unaonaje tukikaacha kale kanyoka kadogo kakaichukua ile Paruu, alafu sisi kakishaichukua tutajua nini cha kufanya?
Safi sana. Sasa basi, mwacheni akakatoto hako kanyoka kadogodogo hapo, haifuatilie hiyo Paruu. Akishaipata sisi tunamkamata. Tukishamkamata tunachukua Paruu na tunakitafuna. Sawa? Kazi mzuri sana, lakini hakikisheni mnafuatilia kwa kina.
We mama vipi?
Nimekutana na jitu kula tena nifanya ha.
Jitu gani hilo?
Sisi sijui.
Unajua hapa mjini ndugu yangu wewe ukakutana, inawezekana kakutana na nyoka. Kakutana snake mama.
Nyoka?
Eh, lile nyoka bonge snake mama. Yaani inatakiwa uangalie kweli yani. Yamejaa yale masnake mama kibao sasa hivi. Mama. Snake mama huyo.
Haya, nashukuruni, asanteni.
Haya, hata wewe unakokwenda inabidi uangalie kweli snake mama kibao amejaa.
Haya.
Inahitaji umakini sana. Na wewe mwelevu kushinda wenzako. Je, unalijua hilo?
Ndiyo, nalifahamu.
Sasa basi, hakikisha Paruu inaingia kwenye mikono yetu.
Sawa mkuu.
Gama alifuatilia Paruu, lakini aliambulia kichapo. Inahitaji umakini sana, na sisi yasitufike kama ilivyomfika Gama.
Mkuu, popote alipo Suraya hakuna chochote kinachoharibika wala kinachoshindikana. Gama ni halali apokee kichapo, kwani yeye anatumia ubabe pasipo akili nyingi. Yeye kila kitu anataka aendeshe kwa ubabe wake, ndio maana akaambulia kichapo.
Nakuamini sana, lakini kumbuka Livoni ana nguvu sana.
Mkuu, hutakiwi kwanza kumsifia mwanaume mwenzio kuwa na nguvu kushinda wewe. Hizo ni dalili za udhaifu. Utamsifiaje ana nguvu kushinda wewe? Unaweza kuwa hujiamini wewe kama wewe. Kama nilivyokuambia, alipo Suraya hakuna chochote kinachoshindikana wala kuharibika. Na huyo Divoni kwangu si chochote, naweza nikamfanya chochote. Nafahamu fika wao ndio wamiliki halali wa Paruu, ila Paruu itakuwa chini yetu, na endapo ataleta ubishi ubishi nitamteketeza mara moja. Na hata huyo Gama endapo ataleta ubabe wake ndio utakuwa mwisho wake wa kuishi.
Vizuri sana, ndio maana nakuaminia. Hivyo basi, huyu Gama nachotaka mimi ni kichwa chake tu, nikitafuna tafuna. Nyinyi mtakula mwili. Nenda kajiandae.
Nyie vipi, mbona siwaelewi? Mbona mpaka leo kimya? Paruu iko wapi?
Malkia, mpaka sasa Sunaina tayari ameshaenda kuifuatilia hiyo Paruu.
Kashaenda kuitafuta mpaka sasa hivi yuko wapi?
Malkia, usituharakishe. Inabidi tuitafute polepole.
Sina muda wa kupoteza, nimeshawapa muda sana. Inabidi mfanye haraka kuitafuta hiyo Paruu. Sina tena muda wa kuja hapa. Sina muda tena wa kupoteza. Nasubiri Paruu, naomba mnikabidhi. Mimi naondoka.
Sawa Malkia wetu mtukufu.
Chizi, wewe mwanamke ana akili timamu kweli?
Mimi nahisi kalogwa yule.
Eti
Yule chizi tena kalogwa na huyo mtu mwenyewe ambaye amemloga kafa.
angekuwa hai angemhurumia. Si wenyewe tulikuwa na nyama kama hizo zake, kwa sababu ya Paruu hadi tumekonda. Kwa hiyo ngoja atulize nyama zake, anasubiri Paruu, wakati sisi wenyewe tuna malengo yetu, tuna kundi letu, bado tuna kiongozi wetu anayejua sisi tuko salama au hatuko salama. Si bora tukampe yule kuliko ni kumletea mikatu nataka Paruu, afu anasema bila haya, afu bado anasema hatuamini.
Tena tena bila hata haya.
Sasa kama hatuamini, si aende mwenyewe bwana.
Kweli.
Ah.
Unajua mimi nilikuwa namjibu tu, lakini katika yale maneno yote ambayo ameongea yote ni utumbo tu.
Yaani ndio kama mimi nilikuwa najaribu namfanyia unafiki, lakini bado roho yangu inauma. Yaani